Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni Wall Street Journal WSJ waliripoti taarifa kumuhusu Elon Musk, bilionea huyu na tajiri namba moja ulimwenguni, kuwa yeye ndio chanzo cha kuvunjika kwa ndoa kati ya Nicole Shannon, mwanadada huyu, pamoja na mumewe founder wa Google aitwaye Sergey Brin. Ilidaiwa kuwa wawili hao, yani Elon Musk pamoja na mke wa Sergey Brin, ambao walikuwa ni marafiki ama bado ni marafiki, walikuwa wakichepuka wote kwa pamoja kwenye mahusiano ya siri kwa muda kidogo, na ikaja kufahamika mwezi Disemba. Na katika kipindi hicho founder huyo wa Google Sergey Brin pamoja na mke huyo Shannon ama Nicole Shannon walikuwa wakiishi pamoja kama wanandoa, licha kwamba tayari walikuwa wamekwisha kutofautiana, yani walikuwa hawako pamoja kimahusiano. Na ndipo mwezi Januari mwaka huu 2022 wakaamua kutarakiana, licha kuwa bado hawajakamilisha taraka yao ambayo mwanadada huyo Nicole Shannon ataondoka na kiasi kikubwa cha fedha kama sehemu ya kugawana kwa mali ambazo walizichuma kwa pamoja, na chanzo kikubwa kikitajwa kwamba Elon Musk ndio alikuwa chanzo cha wawili hao kutengana. Ukumbuke kama taarifa mwanzo ambavyo nilikwambia kwamba Elon Musk pamoja na huyu co-founder wa Google wamekuwa na urafiki tangu miaka ya zamani sana, na ndiye ambaye ameweza kumsababisha, tunaweza kusema kwa kiasi kikubwa, Elon Musk kuwa hapa, kwani mwaka 2008 Sergey Brin alimpatia kiasi cha dola 500,000 Elon Musk kwa ajili ya uwekezaji na kutanua biashara zake, lakini baada ya kufanikiwa Elon Musk akarudisha fadhila kwa kumruhusu founder huyu wa Google kuwekeza kwenye baadhi ya makampuni yake karibu yote. Sasa kutokana na hii taarifa kuwa kubwa baada ya kuripotiwa na kuweza kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ukumbuke Elon Musk tayari amekwisha kuachana James ambaye ndiye alikuwa mpenzi wake ama mke latest kabisa upande wa mahusiano, wakaachana huku tayari walikuwa wamekwisha kupata watoto watatu, lakini pia Elon Musk kuhusishwa kumzalisha mfanyakazi wake, na hili pia ambalo limekuja kuonesha kuwa kubwa. Elon Musk kupitia Twitter ameamua kukana shutuma hizi, ambapo alijibu moja kati ya chanzo cha habari ambacho kilikuwa kimeripoti taarifa hii na kusema hivi: "Huu ni uongo mkubwa sana. Mimi pamoja na Sergey," akimaanisha huyu jamaa ambaye ndio founder wa Google, "bado ni marafiki na hata usiku wa kuamkia hii leo tulikuwa kwenye party pamoja." Kisha akaendelea kwa kusema hivi: "Mimi na Nicole," akimaanisha mwanamke ambaye anahusishwa kuchepuka naye mpaka kupelekea kuvunja ndoa yao, ni kwamba wameonana mara mbili tu ndani ya miaka 3, na katika hicho kipindi chote ambacho wameonana, mrembo huyo ama mke huyo wa co-founder wa Google alikuwa na watu wengine na hakuna kitu chochote ambacho kimeweka karibu kama wapenzi ambavyo imetajwa na vyanzo mbalimbali vya kihabari. So hivi ndivyo ambavyo Elon Musk ameamua kureact juu ya shutuma hizi za kuvunja ndoa ya bilionea huyo mwenye utajiri wa dola bilioni 90 Sergey pamoja na mkewe ambao wapo kwenye matatizo sasa hivi, Nicole Shannon. Hii hapa ni SNS Manager.